Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM imefanya mabadiliko katika wajumbe wake kwa kumwondoa mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava Khadija Shaaban Taya maarufu kwa jina la Keisha, ambapo amekuwepo katika kamati hiyo kwa zaidi ya mwaka mmoja. Uamuzi huo umechukuliwa siku ya tarehe 28 ambapo ilikuwa ni siku ya Ijumaa, ambapo kilifanyika kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa NEC kilichokutana Dar es Salaam na kuongozwa na mwenyekiti wake Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo kuanzia sasa Keisha nafasi yake hii imechukuliwa na mtu mwingine. Sasa ameteuliwa, huyu ni Munde Tambwe, yeye ni mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Tabora. Hii ni taarifa ambayo imeandikwa na Mwananchi Digital. Kwa hiyo bado haijafahamika nini hasa chanzo cha Keisha kuondolewa katika kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, lakini Mwananchi wamejaribu kuzungumza naye Keisha, yeye mwenyewe akasema kwamba hawezi kuwa na majibu haya ya kuyasema, bali wahusika wenyewe waliobaki CCM ambao ni viongozi wanatakiwa kusema sababu halisi. Lakini vile vile wakawa wamezungumza na katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali, ambaye naye vile vile alimtupia mpira katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho Humphrey Polepole, ambaye yeye vile vile alisema kwamba halmashauri kuu ya taifa huwa ina mamlaka ya kupanga na kupangua ili kuongeza tija ya kutumia ujuzi na umahiri wa wajumbe katika kuongeza kasi zaidi katika chama hicho. Hata hivyo, Mwananchi wameandika kwamba vyanzo vimedai kuwa Keisha ameondolewa katika chombo hicho cha juu chenye wajumbe 24 kwa kutuhumiwa kuvujisha siri za vikao mbalimbali vya chama hicho. Sasa Keisha sio tena mjumbe wa kamati kuu ya CCM. Hili lilikuwa ni shavu kubwa sana kwake. Sasa tujui nini safari yake nyingine itaendelea katika masuala ya uongozi. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.